Jamani, ndugu zangu wapendwa, nimekuja kuwaomba. Nina matatizo ya maini, ini limefeli, tumbo limejaa gesi, siwezi kula, hali yangu ni mbaya, na kujeni niombe mnisaidie. Sasa mimi nimekuja tu nimwambie Cassian kwamba hakuna anayekusaidia, na msaada pekee na kupea leo Cassian, tutakuombea dunia nzima ukufe usiku wa leo, ili uache kusumbua watu kwa mtandao. Narudia tena, na mimi nikisema nimesema. Malaika Israeli nitakutumia naye kitanda cha hospitali chochote ulichopo Cassian, ninatuma kifo mahali ulipo na kikuondoe wewe. Una ufai kabisa kuendelea kuwepo duniani. Wewe ni mjinga, una maana kabisa, ufai kuendelea. Cassian, leo tutakuombea na hao wa Marekani.
Umemzungumzia Cassian kwamba malazi alionayo umetuma wewe, magonjwa alionayo umetuma wewe. Wanasema ya kwamba usiku huu na kuua Cassian, na kuua. Leo unaweza ukazungumza, unajinadi vizuri sana. Leo unaweza ukajisifu vizuri sana kumuona Cassian yupo kitandani, kwa sababu unasema ndo alikuwa adui yako. Lakini sikiliza, nilishawahi kuzungumza kwa watu ambao mnanifuatilia, nilishawahi kuzungumza nikatoa kilipu moja nikasema hata kama Cassian atanyamaza kimya, lakini elewa ya kwamba kuna mbegu ambazo ameziacha Cassian. Yani hata kama leo Cassian akasema kwamba sasa basi Mungu ameamua nikomee hapa, elewa kuna msingi ambao Cassian ameutengeneza kwa watoto ambao hatutaweza kukaa kimya, hatutaweza kunyamaza, hatutaweza kufumba midomo yetu. Tutapaza sauti, tutazungumza na tutakemea popote. Hatutaogopa nyani kama wewe, yani hatutaogopa kitu chochote. Sikiliza, hujatuma magonjwa wala hujatuma malazi yeyote. Elewa kwamba Cassian alikuwa na changamoto kwa muda mrefu sana sana sana. Umemjua juzi tu hapa wewe. Katika ulimwengu wa roho tulijua nini kinachotendeka. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu wa roho, tulipoona tu mabomu yanataka kusetiwa, tulizima moto, tulizima moto usiku huo huo, tulipindua kila kitu usiku huo huo. Tulisema Cassian hafi, na Cassian hafi leo, na Cassian hafi kesho, hafi kesho kutwa. Cassian kazi aliyoitiwa na Bwana bado hajaimaliza. Kwanza kwa taarifa yako, ndo kwanza inataka kuchipuka. Kwa hiyo bado hajaimaliza, bado ndo inatoka. Kwa hiyo tunajua kwenye ulimwengu wa roho nini mnachokipanga.